Ninakula. I am eating. Hizi ni sentensi ambazo zipo katika wakati uliopo unaoendelea. Ninakunywa. I am drinking. Ninatembea. I am walking. Ninakimbia. I am running. Ninalala. I am sleeping. Ninaamka. I am waking up. Ninakaa. I am sitting. Ninasimama. I am standing. Ninasoma. I am reading. Ninaandika. I am writing. Ninaongea. Ninaongea. I am speaking. Ninasikiliza. I am listening. I am listening. Ninasikiliza. Ninaangalia. Tusaidizane kwenye comment kwamba ninaangalia tutasemaje kwa Kiingereza. Wale ambao wanahitaji darasa binafsi kupitia WhatsApp, yani darasa lake mwenyewe, kwa sababu ndo anaanza kujifunza lugha ya Kiingereza, basi unaweza ukanicheki au ukanipigia kwenye hii simu au kwenye namba ya simu inayoonekana hapa, au ukanitumia ujumbe kwenye WhatsApp kwa mwalimu, nahitaji darasa langu binafsi kwa sababu nataka nianzie mwanzo. Lakini pia wale ambao wanahitaji kuimprove Kiingereza chao cha kuongea, huwa na madarasa ya Zoom ambayo yanafanyika saa 5 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Lakini pia kuna jingine la saa 3 usiku mpaka saa 5 usiku. Kwa hiyo kama unahitaji ku level up au kuboost, kuimarisha kujiamini kwako wakati unazungumza lugha ya Kiingereza, pengine mbele ya watu, unafanya presentation, unafanyaje, pengine huko chuo unakuwa na aibu, unakuwa unaongea maneno yanapotea, unafanya presentation. So hii pia inakufaa. Madarasa ya Zoom yako vizuri kwa ajili yako, uta gain au utapata confidence au kujiamini katika kuongea lugha ya Kiingereza. Pia kuna watu wengi wanasumbuliwa na tenses, nafikiri ndio zinawafanya watu waongee broken English. Okay, Kiingereza ambacho hakina ushirikiano. Basi utafanya kupitia madarasa ya Zoom utapata kujifunza tenses kwa mazoezi ya kuongea. Yaani kwa practice. Utajifunza tenses kwa vitendo, kwa kuongea. Baada ya muda fulani, nafikiri miezi mitatu, miwili mitatu, utakuwa hiyo hali ya kuzungumza Kiingereza ambacho hakina ushirikiano itaisha kupitia madarasa ya Zoom. Kwa hiyo kama unahitaji jambo mojawapo kati ya hayo ambayo nimezungumza, basi unaweza ukanipigia kawaida napatikana, au unaweza ukanicheck kwenye WhatsApp namba hii hapa kwa ajili ya utaratibu mzima wa kujiunga na kozi hii. Thank you so much. I love you all. And thank you for sharing. Thank you for liking my contents. I really appreciate. And those who are learning Swahili, I also appreciate you guys. You are doing a great job. I think up to this point.